Mpemba, katika kipindi kilichopita tulizungumzia kuhusiana na ushiriki wa vijana katika kuleta maendeleo. Vijana wanashirikiana vipi katika kuleta maendeleo? Nyinyi kama nilivyoangalia wengi hapa ni vijana. Siku hizi yani wengi ni vijana, umri bado mdogo. Kuna yale mazingira mkiwa sehemu mko wengi hivi, kuna yale kubaniana, mwingine anaogopa kushirikiana na mwenzake akihofia labda atampita au hataki mwenzake afanikiwe zaidi yake yeye. Kwenu nyinyi iko vipi hapa Coco?
Of course hapa tunajitahidi kuwahamasisha vijana tuweze kufanya kazi kwa sababu kazi zetu sina, yani inategemea pale unakapopata oda wewe ndo malipo yako. Kwa hiyo kila mtu hawezi akakaa akazembea akasema no, sio nimwachie yule akafanya kazi, hapana. Lazima na mimi niende nikapambane ili niweze kufanya nini? Kufanya kazi, kwa sababu ile kazi ndio fanya nini? Inayonilipa mimi. Kwa hiyo tunajaribu kuhamasishana hivyo, bado tufanyeni kazi, sio muda wa kulala, ili tuweze kuepuka hata yale matukio, kwa sababu aidha ukiangalia mimi kama ningekuwa mtaani nisingekuwa hivi, nisingekuwa na pesa, nisingekuwa na nini, nisingeweza endesha maisha yangu. Mwisho wa siku ningerudi kule kule katika ukabaji na katika wizi. Lakini kwamba nimeamua sasa kuja kujoin na washikaji huku ili niweze kufanya kazi, kupata angalau kile kipato kidogo cha siku cha kuweza kukidhi mahitaji yangu.
Kwa hiyo hamna mwekeni zile roho mbaya zile mwenzako ana nini, mnagombana, yani ile mpaka inafikia hadi kupigana, hamtaki yaani hamna ushirikiano mzuri kati yenu nyinyi wenyewe. Kwa sababu hapa najua mnagombania wateja. Kuna wale sehemu ziko nyingi, alafu kila mtu mteja anakuja ni kuvutana kushikana. Hamna wakati mnafika mnagombana kwa sababu ya hilo.
Of course hiyo ni changamoto mojawapo ambayo inatokeaga. Sometimes unajua mteja anaweza kawa ni wa huyu, alafu amekuja kwenye parking yangu mimi, kwa sababu hapa kuna mgawanyiko wa parking. Amekuja kwenye parking yangu mimi. Anapokuja pale lazima kutakuwa na utofauti kidogo. Lakini kwamba unajaribu kuweka roho yako iwe nyepesi, kwamba usije ukapaniki mapema, kama unaweza ukaharibu biashara. Alafu pia hapa kuna uongozi, sababu ili kutokomeza hizo tabia za kuja kugombana, wamewekewa limit ya fine, kwamba mtakapopigana lazima mtalipa fine. Aidha usipolipa hiyo fine basi usionekane eneo hili kwa muda kadhaa, yani kama mwezi ama wiki mbili.
Kwa adabu inakuwepo.
Kidogo kwa pale sheria imetuletea sisi amani kwamba hatuwezi kugombana ikafika stage mpaka tukashikana tupigane. Kama tutatupiana ni maneno tu mawili matatu, baadaye mambo yatakuwa yamekwisha.
Okay, nimemsikia iko out mada ya tofauti, lakini nimemsikia rais akiwa wewe rais, wakati unaongea hapo, wakati Mary anakuuliza ukasema ungekuwa kama hujihusisha na siasa ungekuwa hauwezi kuhudumia familia, kufanya nini. Umeoa kweli?
Nimeoa. Haki ya Mungu.
Una watoto wangapi?
Kwa kubahatika bado sijabahatika.
Bado hamna mtoto. Umeoa ndoa ama unaishi na mwanamke?
Nimeoa ndoa kabisa.
Wewe Mpemba umeoa?
Mimi sijafanikiwa kuoa.
Kwa nini?
Kwa kweli kitu kimoja ambacho ni nahisi kwangu mimi ndio kingekuwa chepesi kwanza, lazima mimi nijipange kwanza kabla ya kuoa. Unajua kuna maisha fulani hivi ukishaanza kuishi na familia, alafu ukiangalia huku kuna kodi, huku kuna nini, inakuwa haipendezi. Lakini of course nikiishi kwangu na uhakika kwamba kile ambacho cha kodi kitakuwa kinaingia katika bajeti ya shule.
Sio kwamba mnakuwa wanaume mnaogopa kuoa.
Hakuna kuogopa kuoa. Mimi siogopi kuoa.
Eti rais, sio kwamba unaogopa kuoa.
Mipangilio tu. Naweza kusema mipangilio tu. Mtu ukiamua unaoa.
Wanaume wengi wanaogopa kuoa bwana.
Hamna, kawaida tu. Ujue mtu hakuna vitu vinavyoenda kama mpangilio. Utaweza ukakaa na mtu au ukanani naye, mwisho wa siku utasema hapa tena imetosha, ngoja niamue kuoa, niangalie mambo mengine. Lakini tunashukuru Mungu kwa sasa hivi, kwa hali yetu ya sasa hivi tunavyozidi kwenda, uwezo ukasema sasa hivi bwana maisha yamekuwa magumu. Saa maisha yamekuwa magumu, umekaa hivi unategemea nini? Lazima
Ndoa yako ina muda gani?
ndoa yangu kwa sasa hivi na kama mwaka hivi, naweza kusema mwaka mmoja.
Unaona matofauti kati ya ulipokuwa hujaoa na sasa hivi?
Hamna. Naona hamna tofauti, naona sasa hivi kidogo mambo yako juu.
Hamna tofauti?
Siwezi ukasema chini juu, naona yako mambo yako juu. Mara kwanza nilipokuwa sijaoa mambo yalikuwa juu, na sasa hivi nimeoa nashukuru mambo yako juu. Kwa kazi hii unavyoiona hii, nalipa kodi, naendesha maisha, biashara nyingine ndogo ndogo kwa kazi hii unavyoona. Ndio maana lazima kazi yetu hizi za nani za bichi tunazithamini. Na kuhusu swala la amani kwa hapa tuna ushirikiano mkubwa kama alivyokuambia Bwana Mpemba hapa kwa swala la amani hapa tunashukuru sisi wenyewe vijana. Ukipata tatizo tunakaa vijana kama vijana, bwana mwenzetu kapata tatizo pale tunafanyaje? 1 2 3 tunasaidia. Tunasolve. Tunashirikiana. Bwana mtu fulani anaumwa, tunamsaidiaje? Tunakaa chini kamati, tunakaa tunamsaidia. Ndio tulivyo ni vijana wa bichi. Na hata kama kuna watu Uswahilini wanataka kuja kufanya kazi, I swear Tunawakaribisha waje, hatumbanii mtu sisi kuja kufanya kazi, ila sisi tunachotaka sisi hapa ushirikiano, ushirikiano, udokozi hamna. Unavyoona hapa utaweza ukaweza kuogelea ukaacha simu, begi, viatu, ukaogelea ukaja ukavikuta hapo hapo. Tofauti miaka sasa hivi na ya nyuma. Lakini sasa hivi hapa kwa swala la ulinzi hapa tunashukuru Mheshimiwa Rais, tunashukuru kwa serikali yake hii ya sasa hivi iko vizuri yani.
Kabla sasa hatujamaliza, tunataka tupate maoni kutoka kwenu kwa vijana ambao sasa hivi wanawaangalia. Kuna wale vijana ambao wako nyumbani wamebweteka tu, wanachagua kazi, labda kwa sababu amemaliza chuo, elimu yake ni ya juu, anaona mimi nikajihusisha na biashara za namna hii siwezi kufanya, anasubiri kuajiriwa, anasubiri kupata kazi sehemu fulani. Yaani wamebweteka tu, hawataki kujiajiri, kutafuta shughuli ambazo hawajazisomea. Mna kipi cha kuambia ambao kwa nyumbani wanaangalia? Tuanze na Shafia.
Wasiogope, waje kufanya kazi tu. Kwa sababu huku napo kama kwa kujishikiza unaweza ukafanya huku na sehemu yako unafuatilia mambo yakawa mazuri, ukaenda kwenye sehemu yako, Mwenyezi Mungu akujalia mambo yakawa safi. Sio wenyewe tuna fani zetu, sio wenyewe mafundi hapa dadangu nu. Wema magari tunaofanya vizuri, ila tunajishikiza, zikitokea sehemu zingine tunafanya mambo yaenda safi. Ila wasiogope, waje kufanya kazi na wasichague kazi. Mwanaume kwanza uchagui kazi. Kokote kazi. Serikali yenyewe hii hapa tena imetupa niliu mzuri tu wa kufanya kazi.
Kama umesema wanaume tu baba.
Hata wanawake dadangu, hata wanawake wapo.
Mbona hapo sioni wanawake wanahudumia hapa? Naona wanaume tu.
Wapo wanawake mamangu.
Pale.
Wapo. Sema sio asilimia nyingi, ila asilimia nyingi ni wanaume.
Sijaona.
Ila wanawake wapo nao wanajituma kweli kweli. Na nawapongeza kweli madada zangu, maana vikumbo ninavyopigana na wao, nawapongeza sana.
Kama unapokumbana na mwanaume mwenzio.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo usawa sasa hivi. Pasu pasu.
Sawa sawa. Pasu pasu.
Wewe ushauri gani unawapa vijana wanaokutazama sasa hivi?
Of course kitu kimoja ambacho mimi nilikuwa nataka kuongea, unajua elimu si kwamba itakupa pesa, ila wewe mwenyewe kazi ndio itakupa pesa wewe. Kwa kama unaona wewe umesoma sana kwamba elimu ndio itakupa pesa, ni uongo, utakuwa unajidanganya. Kazi yoyote ile ambayo inakuingizia wewe faida, basi hiyo ndo kazi ambayo unatakiwa kuifanya. Kwa hiyo mimi ushauri wangu ambao nawapa vijana kwamba tufanyeni kazi kwa bidii, sababu sasa hivi hakuna muda wa kulala, hakuna mtu atakuletea pesa nyumbani. Hata ndio Mheshimiwa Rais amepita, hawezi akakuletea pesa bana, hizi za kwako, hapana. Anataka wewe ufanye kazi ili uweze kupata pesa. Kwa hiyo mimi ushauri wangu nawaambia vijana wafanye kazi, wasichague kazi. Huku bichi wakija kazi zipo na malipo pia yapo mazuri. Utafanya kazi, utaondoka na hela nzuri, utakwenda nyumbani, utatumia wewe na familia yako. Kwa hiyo nawashauri vijana waje kujiunga na sisi.
Lakini bwana, vitu vyenu mnauza ghali. Mbona mishikaki midogo hivyo mnauza bei ghali? Watu ndio maana wanaogopa kuja, mnajua.
Unajua nini kwamba tunaenda kwa season. Hii mshikaki ulianza kuuzwa 200. Nikikwambia hivyo naongelea miaka 2000 mpaka 2005, 2008. Umeona ikapanda ikafika 300. Umeona sasa hivi maisha yanabadilika. Sidhani zamani mimi nishanunua soda shilingi 50. Lakini sasa hivi mimi nikienda dukani pale soda shilingi 500. Alafu kiangalia kwa upande labda wa muhogo. Muhogo tunatoa mbali. Sisi hapa hakuna shamba la muhogo. Muhogo tunachukua Buguruni, kuna nauli, kuna nini na nini, ushuru hivi na hivi mpaka muhogo unafika hapa. Alafu ukiangalia pia upande wa soda, maji, soda sisi tunakuwa tunatumia barafu. Yaani barafu zinagandishwa mtaani, barafu hii moja 200. Sasa 200 usafirishe mpaka huko, utaweka barafu ngapi hadi iwe soda yako iwe baridi? Kwa hiyo lazima bei ile pale tutakasimia pamoja na barafu tulizonunua, nauli tuliotumia na muda wetu tuliopoteza, lazima bei yake itakuwa juu kidogo tofauti na sehemu nyingine. Ndivyo ilivyo hata kwenye juisi ya mua. Juisi ya mua utakwenda kwa mtaani utakuta shilingi 1000. Lakini ukija huku mimi nitakwambia shilingi 3000. Cha kwanza ukiangalia mimi sina shamba la mua huku. Mua nasafirisha itoke huko Tandale ifike mpaka hapa. Ikifika hapa bado mimi napara, natumia mashine ya mkono, manual machine. Natumia ile ya mkono. Hakuna umeme huko. Unatumia mashine ya mkono. Kwa unapotumia mashine ya mkono unapoteza nguvu nyingi sana. Unakuta unakamua juisi, jasho linakutoka, unatoa nguvu nyingi sana. Kwa mtu unapomwambia 3000 anaona kama ni kubwa sana. Hapana, sio kubwa. Cha kwanza pale nishanunua barafu, nimeshakuwekea barafu, nimeshakuwekea mrija, glasi, nimekukamulia juisi, nimetoa nguvu, nimekuletea mpaka hapo ulipokaa. Kwa 3000 inakidhi.
Sawa baba. Naomba tusaidie rais, tufunge na wewe. Una kipi cha kuwashauri vijana wanaokutazama sasa hivi walioko manyumbani?
Mimi cha kuwashauri vijana wafanye kazi. Itikadi hizi za kukaa nyumbani hizi kutegemea Sisi turudi tuombane 200 300 na kwa sio, maana sisi wenyewe tuna majukumu yetu, tunahangaika. Sasa unavokaa nyumbani unavotegemea bwana, kuna sehemu kama kuna mti wa pesa uliona wapi? Na hata rais mwenyewe japo yuko amechaguliwa kwa rais, hakai bule bule hivi akasema mimi rais, hela zitakuja tu. Yeye mwenyewe anafanya kazi, tumeona na mara mwezi huu yuko Mbeya, yuko Mwanza, yuko sijui Singida, yuko Bukoba, sijui yuko wapi, kote huko anafanya kazi, anajituma. Kwa mimi ninachoshauri vijana popote, kama akiwa Uswahilini, kama akiwa wapi, usione umesoma sana una kazi, sema mimi nitaenda kazi ya Coco Beach nitaenda kufanya mimi ya nini? Njoo, tunakaribisha vijana waje. Sasa hivi vijana ndo nguvu kazi. Hauwezi ukasema ukaenda nyumbani ukamwambia bwana mzee fanya kazi. Yule kashazeeka na damu mwenyewe ishakufa. Sisi vijana bado wabichi. Kwa hiyo inabidi tujitume. Tujitume, familia zetu baadaye ziishi vizuri. Mnavyoona matajiri, mnavyoona nani, wale wenyewe walikuwa kama sisi. Wamejituma na mpaka sasa hivi unaona wanaishi vizuri, wanaishi maisha yao. Na sisi sasa hivi tunaomba watu wa Uswahilini jamani, kama mpo wapi muje kufanya kazi. Hatumkatazi mtu, ila tu tunataka amani na ushirikiano. Vibaka tuwataki. Yaani hapa sisi tuna session moja, sikufichi. Hapa ukiitwa mwizi, ukikamatwa, hatuna mambo ya kukupeleka polisi sisi. Tena tunawaambia mapema, kama utakuja kufanya kazi huko njoo ufanye kazi. Kama bwana Jumamosi ya Jumapili na kutembea bichi, ukiwa Mbagala, ukiwa Temeke, ukiwa Mtongani, ukiwa Keko, ukiwa Buguruni, ukiwa wapi, kama unajijua wewe unakuja Coco Beach kufanya kazi, njoo fanye kazi. Unakuja Coco Beach kutembea, njoo tembee. Sisi hapa tunataka amani. Ukija ukiiba, ukikamatwa, sisi hatuna mjadala, sisi tuna askari atakuja kuchukua mzoga wake. Hiyo tu.
Asante kaka Rais, ila kwa hiyo kwenye kuua hapo hapana ise, unapoteza usalama sasa na amani, kwa sababu kitendo cha kuweka maiti ya mtu pale tayari ushahofisha wengine. Ni bora uite polisi waje wamkamate. Kumbe ndio jinsi mnavyolinda usalama hivyo.
Sasa polisi mfano amechelewa inakuwaje?
Polisi hata akichelewa, mtu simemshikilia mhalifu.
Yaani hiyo kuua soma na kuua, kama tunamua tunamtoa roho, tunakupiga kamba, tunakuweka kati. Pala kija askari wanakuchukua wanaondoka. Yaani umetumia kauli ya nanio ya kimafumbo yani. Sio kama kuua tunaua.
Umetumia kauli kali.
Tumetumia kauli ya kimafumbo, hatuwezi kusema bwana tunakamata tunaua. Kuua sio kazi rahisi kama unavyochukulia bwana. Tunakukamata, tunakufunga kamba, tunakuweka basi. Yaani hivyo tu basi.
Kauli basi ulitumia kauli kali sana hadi tukaogopa sasa.
Haya, hamna kawaida hiyo kauli ya kushujaa.
Unaweza mtu ukashindwa kusema mwizi kisa mwenzako atapoteza maisha.
Hamna. Yaani hapa tunachoshukuru hapa amani ipo sasa hivi.
Okay.
Alikuja Mheshimiwa Waziri Mkuu hapa. Alikuja kututembelea, tunashukuru. Na sio yeye, tunaomba kama kuna viongozi wengine kama wabunge, mawaziri, tunawaomba jamani hata siku moja mje kututembelea. Maana ukija kutembelea na watu kama wale kidogo unakuwa unafarijika na baraka inakuwepo.
Baraka.
Nasema da kweli si hata sisi watu wa hali ya chini tunathaminiwa.
Nathaminika.
Tunachoshukuru, tunachoomba jamani, hata kama kuna viongozi huko jamani wengine tunawaomba muje kututembelea tu, japo hata kuja kutuona tu kututembelea kama alivyofanya Mheshimiwa Waziri na Mheshimiwa Rais.
Hapa akija kiongozi si ndio kila mtu mnamgombania, mtavunjana miguu sasa hapa.
Hakuna mambo hayo. Kama hivyo tunachaguana bwana, yeye utaongea naye, tunaongea naye mambo
Anakaa wapi? Mnakubaliana mahali pa kukaa?
si hapa hapa popote tu anakaa.
Hamna shida, mtakubaliana.
Hamna shida, yani popote tu. Yani hapa ndio maana akasema ni hapa swala la amani lipo, tunashukuru. Yani tunaomba kiongozi hata kama akiwa wapi tunaomba aje. Lakini hapa sisi yani hapa mtu ambaye anapendelea sana kuja hapa diwani, Bensita, meya ambaye ni meya na nani huyu waziri yupi huyu January Makamba anapendelea sana kuja kula miogo hapa. Ila watu wengine hatujapata kuwaona na mwingine nani Joketi, Mheshimiwa Joketi wanapendelea sana kuja, ila wengine tunawaomba kama mheshimiwa wetu wa michezo Waziri Mwakyembe, popote ulipo kama unanisikia, tunaomba hata naye hata siku moja tukuone sura yako, usije ukatoka madarakani sisi watu Coco Beach hatujakuona. Kwa hiyo tunakuomba, mimi kama rais wa Coco Beach, rais wa vijana Coco Miogo, tunakuomba popote ulipo, tunakuomba ufike tukuone sura yako tu, tupate maneno mawili matatu na sisi vijana tufarijike.
Na uhakika Mwakyembe atakuwa amesikia sauti ya rais wa Coco Beach anakuomba uje uwasalimie kabla hujaondoka madarakani.
Mimi nawashukuru sana kwa michango yenu, asanteni sana. Na naokea pia vijana ambao wako wanatuangalia sasa hivi watakuwa wamepata mawili matatu kutoka kwenu na watayafanyia kazi, kwa sababu kila unakopita sasa hivi ni vijana wanajihusisha na biashara, kila unakopita ni vijana. Sasa hivi wazee nao wameamua kupumzika. Sasa wewe kijana ambaye unakaa nyumbani na wewe unasubiri wenzako watoke kazini uje uwaombe 200 kama alivyosema rais hapo, sio sawa kabisa. Kila mtu anakula urefu wa kamba yake, na ashasema Rais Magufuli, bwana asiyefanya kazi na asile, na usipokula unafanya nini? Unakufa. Amesema kabisa rais. So jamani vijana, tujitokeze, tusibweteke, tufanye kazi. Mimi nakushukuru sana kwa time yako. Kipindi ni Maslahi ya Vijana. Mimi naitwa Anna Potnas, nilikuwa na Mary kutoka ICCAO Tanzania. Endelea kulike, comment, subscribe, tuambie nini unataka, nini hautaki, na sisi tutafanya kwa sababu tuko hapa kwa ajili yako. Tunakupenda sana. Mpaka siku nyingine, bye bye.